Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika wizara hii ya maji, lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa nafasi tena tukiwa wazima wenye afya, tukiendelea kutimiza majukumu yetu. Ninajua ni kwa neema tu na wala si kwa nguvu zetu wenyewe. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo analiongoza taifa letu na kwa jinsi ambavyo amekuwa akitutia moyo wakati wa matatizo, lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa ni mtu anayemcha Mungu na akimtegemea siku zote. Nimpongeze sana na Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu ataendelea kukutia nguvu ukitimiza wajibu wako na sisi Watanzania tukikuombea. Mheshimiwa Spika, nipongeze mawaziri wetu, Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Mbarawa, Mheshimiwa Naibu Aweso pamoja na Katibu Mkuu mwalimu wangu Profesa Kitila kwa jinsi ambavyo pia mnatumikia wizara hii. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni wizara ya mfano miongoni mwa wizara zingine. Wizara hii ni wizara ambayo katika bajeti ya bilioni 705 ambayo wanaiomba ni kama bilioni 28 tu ndo zinakwenda kwenye mishahara na OC. Lakini zaidi ya asilimia 80, Mheshimiwa Spika, zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Naomba niwapongeze kwa dhati. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu inawajali Watanzania na wana nia njema ya kutua ndoo kwa mama ambaye siku zote amekuwa akihangaika kutafuta maji. Mheshimiwa Spika, lakini pia nipongeze serikali kwa delivery ya pesa. Asilimia zaidi ya 75 katika wizara hii fedha zake zimekuwa delivered. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo miradi ya maji tuliopitisha katika bunge lililopita, Mheshimiwa Spika, inaendelea kutekelezwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, mimi leo nina mambo manne ya kuchangia katika wizara hii. Kwanza ni pongezi na shukrani ambazo nimezitoa, lakini wanababati mjini wamenituma mambo matatu. Jambo la kwanza ni washukuru wizara hii, Mheshimiwa Spika, pamoja na serikali kutupatia fedha kwa muda huu wa miaka 5. Kuna mambo mengi yamefanyika katika mji wa Babati kupitia wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, tumekamilishiwa miradi ifuatayo na wanababati wanaoshukuru. Nisiposema hili, Mheshimiwa Spika, inawezekana nisiwatendee haki kwa sababu miradi hii ilikuwa haijakamilika. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Malangi wa zaidi ya milioni 680 umekamilika. Na Mheshimiwa Spika, mradi wa Nakwa milioni 801 umekamilika. Hara milioni 594 umekamilika. Nangara milioni 262 umekamilika. Managa milioni 535 umekamilika. Mradi wa maji Kiongozi milioni zaidi ya 400 umekamilika. Mradi wa maji wa kijiji cha Himiti zaidi ya milioni 400 umekamilika. Mradi wa maji Mbilili, Mheshimiwa Waziri, ulifika wewe, naibu wako, katibu mkuu, mradi uliokuwa unatusumbua Mheshimiwa Waziri, na siku ile ukamweka yule mkandarasi ndani akaongeza kasi. Leo wana kijiji cha Imbilili wanakunywa maji zaidi ya milioni 506 umekamilika na kazi inaendelea. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Mwangwarai milioni 51 umekamilika. Mradi wa maji Hala Kisima milioni 155. Mradi wa maji Bonga milioni 250. Mheshimiwa Spika, nisiposhukuru zaidi ya bilioni 6 ambazo zimeletwa katika jimbo la Babati mjini, takuwa mtu wa ajabu sana. Wanababati wanaoshukuru Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na serikali, na kazi inaendelea. Na naomba nishukuru wenzetu wa TANESCO kwa kutuletea pia nguzo kupeleka sasa kwenye mradi huu wa Bonga ambao ulikuwa unasubiri fedha, wanasubiri TANESCO wapeleke umeme pale. Mheshimiwa Spika, zaidi ya nguzo 1000 zimeingia mji wa Babati, na nimpongeze meneja wangu wa TANESCO dada Hadija, Engineer Hadija, kwamba anakwenda kupeleka sasa nguzo kwenye ule mradi na maji yanakwenda kuwafikia wanabonga. Mheshimiwa Spika, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ambalo, jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia ni swala la mradi wa maji wa Singu. Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya pekee ni kushukuru. Ulifika wewe, naibu wako, katibu mkuu, mkipita pale mnapita Singu. Lakini nishukuru mlinitumia wataalamu kutoka wizarani Wakaenda Singu wakaona maji pale hayapatikani, wakaenda Bacho, Babati vijijini kwa pacha mwenzangu Mheshimiwa Jitu, wakakubali kuunganisha kata mbili, kata ya Sigino na kata ya Ari, tupatiwe maji. Lakini sio hilo tu Mheshimiwa Spika, kwamba miradi inayotekelezwa na Wizara ya Maji kwamba haifanyiwi review. Miradi hii inafanyiwa review. Mradi wa Singu ilikuwa mapendekezo ilikuwa bilioni 9, lakini wataalamu waliotoka Wizara ya Maji wakaja wakafanya review wakasema tunawapatieni huu mradi utakosi kama bilioni 5. Mheshimiwa Spika, nishukuru sana wizara, mmefanya haya na nimeona kwamba mna nia ya dhati. Mmeniambia mwezi wa 4 mnanipatia, mwezi huu wa 5 mnanipatia milioni zaidi ya 400 ule mradi wa Sigino Singu vijiji vitatu vilivyobaki uanze. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali yangu, Mheshimiwa Waziri, na kuomba, naamini umetenga katika vitabu hivi vinaonyesha mradi wa Singu ndio kipaumbele chetu cha Babati mjini. Niombe sasa hizi milioni 400 zije mwezi wa 5 ili tuanze kujenga kisima pale. Mheshimiwa Naibu Waziri, injinia wetu wa BAWASA Idi amekuwa akionyesha nia njema na ameshaanza kupeleka material site. Ninachoomba hizo milioni 400 zifike, alafu hizo bilioni 5 zifuate. Na nishukuru hata katika bajeti hii mmekumbuka mradi huu wa vijiji vitatu katika kata ya Sigino. Mheshimiwa Spika, mradi huu utatusaidia sana kuondoa maji ya chumvi ambayo sasa yako mji wa Babati. Mradi huu ukikamilika, wanababati wataepukana na mabomba yao, sufuria zao kuharibika kwa chumvi. Mheshimiwa Waziri, na ulifika Babati walikueleza kuhusu maji ya Babati kuwa na chumvi. Mradi huu sasa ni solution ya wanababati kuondokana na maji ya chumvi, kwa sababu tunatoa kwenye chanzo cha Bacho na ni maji matamu mazuri yana chumvi. Kwa hiyo ninaomba hizo milioni 400 na hizo bilioni 5 sasa ziende. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka niende kwenye jambo la tatu kuhusu mradi wa KFW ambao sisi pamoja na Mtwara tumekuwa tukitengewa fedha, tukitengewa kwenye bajeti kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, niombe Mheshimiwa Waziri, kutoka moyoni ni kuombe. Huu mradi umetumia miaka 12 tangu 2008. Mmekuwa mkiweka token amount kwenye budget kila mwaka. Hata mwaka huu mmeweka bilioni 2 na milioni 500, lakini hakuna delivery ya hizi fedha. Mheshimiwa Waziri, niombe pamoja na serikali yangu na waziri wa fedha, mtusaidie ni wapi mmekwama, kwa sababu kama kila mwaka tunaweza tukaweka kwa miaka 12, na huu mradi ulikuwa na lengo la kwenda kusaidia mfumo wa maji taka katika mji wa Babati na mji wa Mtwara, na mwaka jana nilizungumza, lakini hakuna majibu ya wapi mmekwama kwenye mkataba. Niombe hili sasa kwenye bajeti hii mtuambie hizi bilioni 2.5 zinakuja kweli? Na Mheshimiwa Waziri, kama hao wenzetu wa Jerumani hawatupi hizi fedha, basi hizi bilioni 2 na milioni 500 tuongezee kwenye mradi wa maji wa Sigino kwa fedha zetu za on source, maana kwenye bajeti yenu 49% ni on source, hela zetu wenyewe. Ninaomba sasa mliangalie hili na mtupatie majibu baada ya kuwekea kwa miaka 12 bila mafanikio. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, bili za maji mji wa Babati bado ziko juu. Nimeongea, nimeliwasilisha kwenu, mkasema subirini tuangalie mchakato wa EWURA umefikia wapi, na janga hili la korona bado wananchi wanatumia maji na bili za Babati ziko juu. Mheshimiwa Waziri, unajua kabisa fika kwenye listi ya bei za maji kwa unit moja kwa mikoa yote Tanzania, mji wa Babati ni miongoni mwa top 5 ambazo bili zao ziko juu. Wanababati wanakuomba Mheshimiwa Waziri, tupatie majibu, mnatupunguzia hamtupunguzii? Kwa sababu pia nimeshalisema mwaka jana, mwaka huu naendelea kulisema, tunaomba wanababati kwa unyenyekevu mtusaidie kushusha bili za maji, maana zimetushinda, ziko juu ya uwezo wa wananchi wa Babati. Baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja, songeni mbele, Watanzania tunawaamini, chapeni kazi. Na kwa miji tumeona taarifa Mheshimiwa Spika, zaidi ya 84% tumeshafika. Mji wa Babati zaidi ya 84% tuna maji sasa, lakini ni vijiji vitatu tu vimebaki katika mji wangu wa Babati. Kwa hiyo nitie moyo serikali yangu, changamoto hazikosekanagi hata siku moja, lakini ni jinsi gani tunasolve hizo changamoto ndivyo ambavyo wananchi watakuwa wanaendelea kutuamini. Mheshimiwa Rais hongera, Mheshimiwa Waziri hongera, serikali yetu hongereni. Tunasonga mbele, tunaendelea kutekeleza ilani na naamini Watanzania wanatuelewa, tutatua hizo changamoto chache ambazo zimebaki. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Gekul, na hongera sana kwa miradi ya maji uliyoipata. Kwa kweli ni mingi kweli kweli, sijui unatumia mbinu gani mwenzetu, kwa sababu kwa kweli ukiangalia kuna distribution asymmetry kubwa. Fuatilia hata jimbo la Spika, nimekaa hapa 20 years. Wizara ya Maji yani inafanya vitu vya ajabu kabisa. Vimiradi vya kuokota okota tu. Hapana, hatuwezi kwenda namna hiyo. Lazima mkoa kama wa Dodoma ndio mkoa the driest in the country. Yaani unahitaji kuambiwa kwa katika Wizara ya Maji. Labda tunashindana na Shinyanga, sijui nani zaidi, na Simiyu labda. Kwa hiyo unatarajia na miradi yetu sisi ni ya fedha kidogo, kwa sababu maji yako chini sio mbali, yaani ukikuta mbali sana ni 120 meters, that's all. Kama kule Kongo ni mita 90, mita 70, mita ngapi? Lakini unasikia tu kama wanasema kina Gekul, sijui wapi milioni mia ngapi ngapi ngapi, 800 mia ngapi, bilioni. Sasa lazima turekebishe hali huko tunakokwenda. Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.